Waje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ama kweli BABALEVO fundi manyumba Bilevo wa hakagi na siri, hakagi na siri. E bwana, ameweza hapa kuweza kutaja herufi ya kwanza ya jina la mwanamke ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz. Jina la kwanza, herufi ya kwanza ya jina la mwanamke ambaye anaenda kuolewa na Diamond Platnumz. Kama ambavyo nilikwambia, Zuchu jamani haolewi na Diamond Platnumz kwa sababu kila mmoja naona wanasema kwamba Diamond Platnumz kapata mwanamke, lakini huyo mwanamke kwa maneno yao inaonekana ni mwanamke mpya na si Zuhura Kopa, na inavyoonekana pia si Mtanzania. Si Mtanzania kwa sababu mpaka Uncle Shamte ameweza kusema kwa jinsi ambavyo yule mwanamke amenyoka, kwa jinsi ambavyo yule mwanamke akanyoka, basi atakuwa hajui ni wa nchi gani. Unaona, ndio maana akawa anauliza sasa, hivi huyu alivyonyoka atakuwa ni wa nchi gani huyo? Anamuuliza Diamond Platnumz. Sasa BABALEVO yeye kupitia akaunti yake Instagram ameweza kusema kwamba hata kama mtasema nini, Diamond ndo ameshapenda, jiandae kuufinya mpunga. Sasa hivi comment ndio ili tuliweke jina la Shemela hapa, maana mimi sipangiwagi. Lakini vile vile akaja akasema kwamba comment 2500 nalimwaga jina la Shemela, sikagi na siri mimi. Na sasa hivi zimeshafika comment 2512. Akaja akasema jina la Shemela linaanzia na herufi A, yani ameposti A, alafu akaja akasema herufi A inaweza kuwa kwanza au mwisho kwenye jina lake, lakini lipo. Sasa ukiangalia Zuchu, Zuhura, jamani mnaona hapo kuna Zuhura pia. Sasa Zuhura maana yake kuna A mwisho. Sasa BABALEVO anasema herufi A inaweza kuwa ya kwanza au ya mwisho kwenye jina lake, maana yake hapo ni Zuhura Kopa. Okay. Okay. Alafu akaja akasema mshamjua au mnataka niongeze herufi? Mshamjua au mnataka niongeze herufi? Au mnataka niongeze herufi? Hapa naona Gradi akaja akasema Zuhura. Huyu akaja akasema sio zedi tena jamani. Sasa kwamba hiyo A ni ya mwisho kwa maana ya Zuhura. Kwa sababu kwamba atakuwa ni Zuhura, kwa sababu kwamba ndo huyo huyo si Zuhura, kwa sababu kwamba atakuwa Alia. Jamani hapo na penyewe kuna utata. Kwa sababu sasa Zuhura ile A ipo mwisho, lakini Alia manake ipo mwanzo na mwisho. Sasa sijui kipi na kipi, which and which. BABALEVO mtego au umeshika kwelikweli. Mtego umeshika kwelikweli. Huyo akaja akasema inaweza kuwa Zuhura pia, kwa sababu kwamba yani wanatuchanganya wambea. Huyo sasa kwamba huyo atakuwa ni Vuvuzela. Pia akaja akasema kwamba huyu atakuwa ni Alia huyo. Huyo sasa kwamba atakuwa ni Angela kutoka Konde Gang. Huyo sasa kwamba atakuwa ni Harmonize. Itakuwa ni Harmonize. Kwa sababu kwamba this is Alia. Sasa kwamba uko sahihi kabisa. Kwa sababu kwamba ila pia usisahau herufi A kwenye jina la Zuhura ipo ya mwisho pia. Sasa kwamba atakuwa ni Ashura huyo. Sasa kwamba atakuwa ni Amigel Wasafi, yule mtangazaji wa Refresh. Akaja akasema Amigel sio mtangazaji wa Refresh bwana. Kwa sababu kwamba yule anaitwa Alia. Kwa sababu kwamba nimevurugwa kwa kweli. Nilikuwa namaanisha huyo huyo Alia. Kwa sababu kwamba nani tena huyo? Yakaja akasema huyo atakuwa ni Foa. Kwa sababu kwamba vile baba fundi manyumba tumekukubali. Kwa sababu kwamba kama unamjua basi mtaje. Yakaja akasema kwamba huyu atakuwa ni Tanasha Donna Oketch, Aisha. Eti Bi Aisha. So unajua Tanasha Donna Oketch alisilimu akaitwa Aisha. Yep. Kwa sasa huyu hapa anasema kwamba huyu atakuwa labda ni Aisha. Huyu hapa akaja akasema nakubali sana. Kwa sababu kwamba atakuwa ni Alia. Sasa Alia huyo. Kwa sababu kwamba jamani Alia. Kwa sababu kwamba da aise Alia hongera sana kwako. Watu washaanza kumpa hongera. Watu washaanza kumpa hongera kwamba huyo atakuwa ni Alia. Lakini pia Zuhura iko mwisho pia. Alia iko mwisho pia. Sasa hapo sijui tuwekeje hapo. Lakini mwanzo Kwenye familia ilivyokuwa inasema, maana yake ilikuwa inaonyesha kama ni mtu mpya ambaye anaingia kwenye familia. Lakini bila baba fundi manyumba anasema jina lina A. A inaweza ikawa mwisho au mwanzo. Kwa maana yake ni Alia au Zuchu. Sasa nyie wenyewe ndio mchagua hapo Zuhura au Alia. Mambo ni mazito kweli kweli. Yawa mwingine akaja akasema huyu atakuwa ni Zuhura. Sasa kwamba ongeza mzee baba sauti. Sasa kwamba Alia bila shaka huyo. Sasa kwamba atakuwa ni Zuhura, atakuwa ni Zuhura, atakuwa ni Zuhura. Sasa hapana bwana, atakuwa Alia, atakuwa Alia huyo. Sasa kwamba wanatudanganya huko, tushamjua bibi harusi ni nani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ongeza sauti Baba Levo. Sasa kwamba huyu atakuwa ni Alia wa Only Fresh. Sasa kwamba da ongeza sauti bado. Sasa kwamba Baba Levo upo, ongeza herufi, ongeza herufi baba. Kwa sababu kwamba tunataka kwa herufi kubwa. Kwa sababu kwamba wanafiki sana nyie. Kwa sababu kwamba hamna haja. Sasa kwamba tutolee umbea wako hapa. Hapa akaja akasema kwamba azawaje kwamba huyo Aisha Warwa wa India. Aisha Warwa wa India. Kwa sababu kwamba siku hizi bila kiki hamtoboi, tushawajua nyie. Kwa sababu kwamba Zuhura aka Zuchu. Kwa sababu kwamba huyo atakuwa ni Anita wa Matonya huyo. Kwa sababu kwamba to know him or her poor poor poor. Kwa sababu kwamba huyo atakuwa ni Alia. Kwa sababu kwamba Zuhura au Alia. Kwa sababu kwamba Baba Levo huyo atakuwa ni Angela kabisa huyo. Kwa sababu kwamba itakuwa kweli nilivyowaza. Hasa kwamba atakuwa ni Zuhura Kopa huyu. Ongeza herufi bwana Baba Levo tuweze kutambua vizuri. Mwingine akaja akasema kwamba brother wewe ni mpumbavu sana. Comment si hata 2000 hazijafika bila vivaa mbwembwe nyingi. Kwa sababu kwamba Tanasha alikuwa ni mrembo sana. Sidhani kama atamfikia Tanasha Donna Oketch hata kama sijamfahamu ni nani. Kwamba kwa urembo ambao Tanasha alikuwa nao hadhani kama Diamond Platnumz anaweza akapata tena mwanamke wa kumfikia urembo aliokuwa nao Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba Baba Levo atakuwa bi mzuri Zuhura huyo. Yaani hiyo inagobisha inaga kuficha ficha. Haya bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.